Kwa wadada kwenye mkataba wetu, wadada ambao mnafanya kazi na kituo chetu, tumeweka kipengele cha mavazi. Tukasema wewe uko kwenye ajira, na kwa kuwa uko kwenye ajira, vaa mavazi yanayoendana na ajira. Usiende pale ukaanza kushindana na bosi wako. Unaona bosi wako anajiweka namna gani, vipi, hot hot, na wewe unataka kujiweka hot hot. Jamani, nilisema na narudia, bosi wako anajiweka anavyojiweka kwa sababu yuko na mume wake. Wewe hapo uko na nani? Wewe uko na nani? Bosi wako anamtega mumewe, wewe unamtega nani? Kwa hiyo nasisitiza, kwa sababu hiki ni moja ya kipengele ambacho kimekuwa kinawafukuzisha wadada kazi bila wao wenyewe kujua. Utakapoanza kuvaa vitu vyako, yani ukimwona bosi wako anapiga vitu vyake kama hivi na wewe unataka kupiga, unashangaa unaanza kuambiwa, oh, mara dada tunasafiri, kwa hiyo hatutakuwepo, tunaomba urudi kituoni. Oh dada, sasa hivi hatuna uwezo wa kukulipa, kwa hiyo itabidi urudi kituoni. Oh dada, yani visababu sababu tu, lakini mabosi wanatufungukia. Mabosi wanatufungukia. Nakwambia aka mwenzangu, huyu dada simuelewi. Amekuja hapa ana ajenda gani? Hivi amekuja kweli kufata kazi au ana kitu kingine anachokitaka? Kwa hiyo sisi ndio maana, yani tena ni miaka mingi sana tuliweka hichi kipengele specific kwamba jamani, mavazi ya kazini. Hata sehemu nyingine watu ambazo wanaenda makazini wanaenda na uniform. Sasa wewe hapo ni kazini, lakini bosi wako hapo nyumbani kwake na yuko na mume wake. Ehe, kwa hiyo usishindane naye. Wadada, naomba hicho kitu mkizingatie, mkizingatie. Huo ni msisitizo. Okay? Haya. Na imani wale ambao mlikuwa mmeshaanza kujiachia achia, kwa sababu napataga taarifa zenu. Mnakuja hapa mmeficha ficha vimakucha vyenu, vinguo vyenu. Mnatoa nguo ambazo ni za heshima mkiwa hapa kituoni, lakini nasikia mkifika huko makazini huko mnakwenda kujiachia, mnakwenda yani kuwa kama vile sijui yani mnachokitafuta, yani mmeachana na mambo ya kazi, mnaanza kuwatega waume za watu. Hapana, huyo ni mume wa mtu na hauko hapo kwa biashara hiyo, yuko na mke wake, mwache mke wake amvalie anavyotaka, sio wewe uvae unachotaka ndani ya nyumba ya watu, na hapo wewe kwako ni ofisini. Hicho kitu naomba kieleweke, na hicho mnakijua, mnakijua kabisa. Nimesema hapa kwa ajili ya kuwakumbusha nyinyi wote ambao mnafanya kazi chini ya kituo chetu. Nyinyi wote mnaofanya kazi chini ya kituo chetu, msijisahau. Mabosi ambao mnaoona wadada wanavaa vitu ambavyo hamuelewi, msiogope kutuambia. Hakuna kitu kama sijui ajiamini, hakuna, hakuna. Haende akishapata mji wake na mume wake aende akavae huko anavyotaka, lakini hapo wewe ndio mama mjengo, wewe ndio utavaa unachokitaka, wewe ndio utavaa kumtega mume wako, sio dada wa kazi avae hapo kumtega mume wako. Hapana, usikubali huo ujinga hata siku moja. Kingine, leo nimeweka content nzuri sana ya dada anaitwa Sofia. Leo sijaposti content nyingi za wadada, nafikiri ni hiyo tu ya huyo dada anaitwa Sofia. Jamani, Sofia ni dada na nusu. Sofia ni dada na nusu, ni dada anayejitambua kwa level ya juu kabisa, yani anajielewa, anajielewa tena. Kwa hiyo dada ambaye unataka kutoboa kwenye hizi kazi, msikilize Sofia vizuri. Acha ujeuri, acha kiburi, hakitakusaidia. Kiburi chako hakitakusaidia, ujuaji wako hautakusaidia. Wewe kwa sasa hivi unachohitaji ni pesa, na kama unahitaji pesa halali, tulia, kaa kwa kutulia, msikilize bosi wako anataka nini, fanya kazi zake vizuri. Baada ya hapo utakwenda kuishi maisha yako unayoyataka. Si mnaniona? Mnaniona mimi naishi ninavyotaka sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu mimi simfanyii mtu yoyote kazi. Sina mtu yoyote ambaye nyumbani kwake sio atasema nimemtega mume wake sio nini. Mimi namtega mume wangu, simtegi mume wa mtu. Siko kwenye familia ya mtu. Lakini kazi iliyonipa hatua ni hii ya nyumbani. Nilikaa kwa heshima na adabu na taadhima kwenye nyumba za watu, nikapata mtaji, nikaanza biashara. Sasa hivi mahali nilipo, na wewe mwenyewe unaona, naweka kila ninachokitaka. Nataka manywele naweka, nataka makucha naweka, nataka kuvaa vinguo vyangu kama hivi navaa nini. Sasa usitake sasa hivi uende nyumbani kwa mtu ufanye yale unayoyataka na bado uko kwenye ajira. Hicho kitu hakiwezekani. Hakiwezekani. Kwa hiyo sasa hivi unachotakiwa ni kuipenda hiyo kazi kama dada Sofia alichokisema. Dada Sofia anakuambia hii kazi naipenda kwa sababu ndio inayonipa pesa jamani. Hii ndio inayonipa pesa. Anaipenda, anaipenda tena. Kazi yake imemjengea na sasa hivi anatafuta mtaji. Kwa hiyo wadada, ili uweze siku moja kuishi unavyotaka jamani, mbona hicho kitu hamjifunzi? Hamjifunzi tu.
Mimi hapa watu wanapigaga mayowe makelele, ushawahi kuona mimi nahangaika? Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi niko kwenye dunia yangu, nimeshafika kwenye dunia yangu, naishi vile ninavyotaka mimi, sivyo watu wanavyotaka, na hakuna mtu wa kunicontrol, kwa sababu hakuna mtu ambaye ananiambia hapa sijui fanya hivi. Hakuna. Niko na mume wangu wenyewe, tuna maisha yetu, tunajua mambo yetu wenyewe. Yaani kwa kifupi ni hivyo. Kwa hiyo na wewe please, chakarika sasa hivi, chakarika, tafuta kipato, tafuta hela, anza biashara. Alafu unapokwenda kwenye ndoa, nenda kachague mtu ambaye hata kuwekea mavikwazo vikwazo. Chagua mtu wako ambaye atakuelewa, atajua, yani atajua swaga zako na mtaendana. Okay? Mtaendana, sio mtu anakuambia usifanye kazi, usivae hiki, usiweke hiki, usiweke hiki. Sasa utakuwa unaishi maisha gani jamani? Dunia hii tumepewa tuishi. Kwa hiyo usichague mtu ambaye atakuwekea mavikwazo wakati uko hapa duniani kuishi. Utachagua mtu wako ambaye mnakula sahani moja, yani mnakwenda sambamba, yani wote mna enjoy maisha. Kwa kifupi ni hivyo. Mtu ambaye atakupa uhuru wako na wewe uenjoy maisha vile unavyotaka, na yeye ataenjoy maisha yake vile anavyotaka. Hayo ndio mahusiano mazuri. Lakini mahusiano ya kukabana koo, kukabana koo, hiki usifanye, kile usifanye, kule usiende, hiki usifanye, hiki usivae. Jamani. Haya, mimi nafikiri hapo nimewapa somo la gharama kubwa ya dola milioni 1. Ya, kama utalichukua litakusaidia. Tatizo ni kwamba masomo ya bure huwaga mnayachukulia poa, lakini ni masomo ambayo yana gharama kubwa sana. Yaani ni masomo ambayo yanaweza, yani yatakutransform uweze kuwa na amani. Kitu kikubwa tunachotafuta hapa duniani, asikwambie mtu, ni amani tu, hamna kingine, hakuna. Ukiweza kujipa amani ya moyo katika maisha yako, yani hamna kitu kikubwa kama hicho. Kuna watu wana mahela lakini hawana amani ya moyo, useless, hakuna chochote cha maana. Amani is number one, peace of mind, amani ya akili, amani ya moyo, hiyo ndio kubwa. Kwa hiyo ukiweza kuipata hiyo, you're done. Haya jamani, muwe na wakati mwema, lakini usikose kwenda kuangalia video ya dada Sofia. Na lingine, kazini huku mvae kikazi, kaeni kikazi, siende kule kama mnaenda kutegatega watu. Kikazi, kikazi, cheni mashindano.